So tuko hapa Uhuru na Kazi kwa minajili ya kuweka sahihi kitabu cha maombolezo kutokana na kufariki kwa rais wetu wa pili, Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi, na tunawaomba wale ambao wanajua historia ya nchi yetu pamoja na watoto wao waje kusaini hiki kitabu waweze kuonyesha vile wanavyomkumbuka rais aliyetuacha. Hivi vitabu vimefunguliwa katika kila ofisi ya kaunti: Lamu, Kilifi, Tana River, Kwale, Mombasa, hapa Uhuru na Kazi na pia Taita Taveta. Na tunaomba wale wananchi ambao wanatembelea ofisi hizo waweze kutuwekea sahihi ili tuweze kukumbuka jinsi wanavyomkumbuka rais wetu ambaye ametuacha. Asante.
Alikuwa ni rais mpenda amani na alikuwa ni mfano bora katika dunia nzima kwenye uongozi. Kwanza mimi ningefanya kumkumbuka Rais Daniel Arap Moi toka tukiwa watoto. Sisi tulikuwa katika familia maskini sana, ambapo kwamba wakati mwingine hata ile kupata ile kiamsha kinywa pia ilikuwa ni tatizo. Lakini kwa vile tulikuwa tupata maziwa skuli, ilikuwa yani sisi tunapata ile morali ya kwenda skuli kwa sababu kuna yale maziwa tutapata free. Wakati huo kulikuwa na nidhamu kuanzia nyumbani, skuli mpaka kwenye uongozi. Viongozi walikuwa wanakaa na nidhamu, sio kama wakati huu kumeingia freedom of speech, watu wanatukanana, wanaonyesha mfano mbaya kwenye jamii. Ukiwa mwenzako atasimama huku, wewe unasikia vibaya, akisema neno kidogo, mara polisi, mara nini. Kwa hivyo mambo yamekuwa ambayo si ambayo yale yaliokuwa wakati wa Moi. Na mimi namkumbuka Moi sana kwa upande wa kilimo. Alikuwa amesisitiza kilimo na akawa amesisitiza green vegetation. Nakwambia ukikata mti mmoja upande miti miwili. Na Kenya ilikuwa ni mahali ambapo kwamba tulikuwa na mazao mengi sana kwenye chakula, sio kama sasa hivi. Na alikuwa akiuza brand ya Kenya, anahakikisha kuwa wakulima, chakula chetu cha Kenya ndo kinauzwa hapa Kenya, wala hakitolewi nje. Mimi ningependa kuambia viongozi ambao wanaingia sasa, the upcoming leaders, ningependa kuambia tuchukue mfano ambao baba yetu Moi alikuwa ametuachia. Hata hao viongozi wa sasa utaona wengi walikuwa wanamfuata kule nyumbani kutafuta ushauri, mzee tutaka tufanye hivi, itakuwa namna gani, na alikuwa anatoa mwelekeo. Kwa hivyo ile legacy ambayo ameacha katika Kenya yetu ni legacy ya kuwa celebrated. Na ningewaambia pengine hawa vijana wadogo wadogo ambao wametokea juzi juzi, ambao hawakupata malezi ya Moi, wengine wanaingia kwenye mitandao wakiongea upuzi, tumuheshimu baba taifa and we are mourning. Kama vile Mwenyezi Mungu anavyotuambia, mtu akifa uombewa mema, utanguliziwa mema mbele kule anakokwenda. Na Moi mwenyewe alisimama siku moja akasema, ikiwa mimi kuna mtu ambaye alinikosea namsamehe, na ikiwa mimi kuna mtu ambaye alinikosea namsamehe. That is enough for, yani kila mtu aelewe kuwa mzee Moi alikuwa na pass message gani. Kwa hivyo mimi naomba tushikane kama wandugu. Wakati wa Moi ilikuwa pengine saizi tusingekuwa na BBI kwa sababu Moi alikuwa ameunganisha taifa. Ilikuwa hakuna ugomvi, Mkikuyu atolewa na Mbaluya, Mjaluo atolewa na Mnandi. Lakini wakati huu unapata ikifika wakati za kura, huyu akimbie enda kwao, huyu abaki huku na watoto. Hayo si mambo mazuri. Viongozi wa sasa na wasihi tuchukue mfano mzuri wa baba wa taifa, kipenzi chetu, baba ambaye alionyesha mfano mwema. Amani Kenya ilikuwa ndio the leading peaceful country in the world. We were number one. Tulikuwa namba moja katika amani na tulikuwa namba moja katika cash crops zetu. Tuenzi wakulima wetu, tuenzi environment yetu, tuenzi yani ile amani ambayo baba alikuwa ameacha, ile legacy yake ya peace, love and unity. Pengo kubwa ambalo baba Moi ameacha, kusema kweli, watu wengi walikuwa hawajui, lakini kiongozi yoyote ambaye ameingia kwenye kiti ilikuwa lazima Ataenda kutafuta advice kule. Na ilikuwa mpaka waandishi wa habari wataenda kumchukua ili aweze kuelezea wapi anaona sawa, wapi anaona makosa. Baba Moi amekuwa akitoa mwelekeo mwema katika taifa mpaka siku ile Mwenyezi Mungu amechukua roho yake. Na Mwenyezi Mungu amweke na wema. We are going to celebrate you wherever you are going. Sleep well, Baba. We are going to celebrate you generations after generations. God bless you. Vile vile najua ndugu zetu, majirani zetu Tanzania, Uganda watamkumbuka sana kwa kuwa yeye ndo alikuwa pioneer ya muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, akawa amekutanisha mataifa hayo kama ndugu moja, tukawa tufanya biashara, tuingia huku na kule bila matatizo yoyote. Nikikumbuka pia Somalia kumekuwa na vita miaka mingi, lakini baba alikuwa akienda akiweka amani, akiweka amani kati yao, yeye ndo anaingia katikati, anakuwa peacemaker. Si South Africa tu si Somalia peke yake, ukiangalia Southern Sudan na maeneo mengi sana katika Afrika, yeye alikuwa the best peacemaker. Kwa hivyo tutamkumbuka Moi, si sisi wa Kenya peke yetu, lakini dunia nzima itamkumbuka kwa yale mema ambayo alikuwa akifanya.
Yeah, sure. Okay. Yes.
Condolence ya Mzee Moi, can sign the condolence book ya Mzee Moi.
Now,
Open for the public.
it's open for the public.
Yeah. You can sign.
You can sign also.
You can sign.
Why don't you come and sign this condolence book? Imekuwa ehe. Okay. So unasema the next one is 9 or 10 or what? Kweli?
Yeah, kama ile Nairobi walifanya.
Yeah. Okay.
Sasa kuenda. Sawa.